Adui namba moja wa Zuchu amerudi, na watu wengi wanasema kwamba Zuchu ni muda wa kukaa tayari sasa, kwa sababu kuna kitu ambacho kinaweza kitokee ghafla. Unajua Zuchu kabla ya kuanza kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz alimkuta Diamond Platnumz yuko katika mahusiano na Aaliyah. Hivyo Aaliyah na Diamond Platnumz walianza mahusiano yao kuanzia 2020, lakini Zuchu alipoingia tu akamuiba Diamond Platnumz mikononi mwa Aaliyah. Unajua kuna kipindi ambacho Aaliyah alikuwa vizuri kabisa na Diamond Platnumz na alikuwa vizuri kabisa na familia ya Diamond Platnumz, alikuwa anashinda pale Madale, anaenjoy kabisa, lakini baada tu ya Zuchu kufanya mahaba yake ya Zanzibar, moja kwa moja akamchukua Diamond Platnumz mikononi mwa Aaliyah. Hivyo Aaliyah bado ana kinyongo kikubwa sana na Zuchu. Sasa Aaliyah inasemekana kwamba kuna muda aliondoka hapa Dar es Salaam na moja kwa moja alielekea Arusha ili tu kuweza kumuuguza mama yake. Inasemekana kwamba alikuwa anamuuguza mama yake pale, na pia kuna shughuli mbalimbali ambazo alikuwa anazifanya huko Arusha. Hivyo Aaliyah alikuwa amepotea kabisa hapa Dar es Salaam, na pia alikuwa amepotea kabisa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo hii Aaliyah inasemekana kwamba amesharudi Dar es Salaam hapa, na kuna shughuli mbalimbali ambazo amerudi kuzifanya, lakini pia Aaliyah huyu huyu baada ya likizo kubwa kabisa ambayo alichukua kuanzia mwaka jana mwishoni hadi sasa hivi, Aaliyah ameamua kurudi kwa mapinduzi zaidi. Kuna nguo ambazo anazivaa sasa hivi Aaliyah, natumaini kabisa Diamond Platnumz akijisahau na akiingia kwenye posti mbalimbali za Aaliyah lazima aweze kumtamani au kujirudi kwa Aaliyah tena na waweze kurudisha mahusiano. Unajua sasa hivi Zuchu tumbo lake lipo joto sana, kwa sababu kwanza kabisa Tanasha Donna yuko Tanzania na Tanasha Donna lazima akutane na Diamond Platnumz kila wiki. Yani kila wiki Tanasha Donna lazima aweze kumpeleka mtoto wake pale nyumbani kwa Diamond Platnumz ili tu Diamond Platnumz aweze kumuona mtoto wake na mambo yawe shwari. Sasa hili jambo linamuumiza sana moyo Zuchu kuona kwamba Diamond Platnumz bado anakutana na Tanasha Donna kila wiki. Lakini ukiachana na issue ya Tanasha Donna, Aaliyah ndio hivyo amesharudi Tanzania hapa, amesharudi Dar es Salaam. Sasa imagine kuonana kwa Diamond Platnumz na Aaliyah kila wiki, unahisi kwamba Zuchu atakuwa katika hali gani? Na kiukweli Aaliyah ni mzuri, Aaliyah ni mrembo, na kuna picha mbalimbali ambazo ameanza kutupia sasa hivi. Watu wengi wanasema kwamba Aaliyah anatupia picha hizi ili tu kuweza kumtega Diamond Platnumz na kuweza kumrudisha kwenye tundu. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanahisi sasa hivi, na wameanza kumuonea Zuchu huruma na kusema Zuchu hapa itabidi azidishe mahaba, lakini pia itabidi azidishe mapenzi kwa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz asiweze kabisa kufikiria wanawake wengine. Hilo ndio jambo ambalo linaongelewa sana na nikaona kwa nini siwe kesi nikuletee hapa moja kwa moja tuweze tukajadiliana kwa pamoja, kwa sababu picha hii ya Aaliyah amevaa nguo fulani hivi, nguo ambayo inapitiliza kuanzia juu hadi chini hapa, lakini mapaja huku juu kwenye hips ipo wazi na inaonyesha vizuri kabisa. Watu wanasema kwamba hili jambo ni moja kwa moja kusudi tu ili Diamond Platnumz aweze kutegeka na mitego hii ya Aaliyah. Basi kwa hapo chini utaandika komenti yako yote. Mtangazaji naitwa Hansi WHD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Usisahau kuandika komenti yako hapa. Unahisi kweli Diamond Platnumz anaweza kudatishwa na Aaliyah, au unahisi Diamond Platnumz kwa sasa hivi ameamua kumpenda kweli kweli Zuchu? Hilo ndio jambo ambalo ningependa sana tuweze tukajadili hapo chini. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Asante sana, uwe na siku njema.